SYV.
Kabisa. Tunafahamu kazi ambayo aliifanya hayati baba wa taifa miaka mingi ambayo imepita, na kitu cha muhimu na kikubwa alichotuachia kwenye taifa hili ni amani na uhuru. Na katika kulinda amani ya nchi yetu ni jukumu letu sisi wa Tanzania. Tanzania we! Leo hii kuna watu wametokea hapa, wametumwa na watu kuja kuvuruga amani ya nchi yetu. Sasa na sisi tarehe 28 tukawapige lockdown ya kweli kweli, tukawape zilo ya kweli kweli. Twendeni tukakipe ushindi Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya taifa hili. Na ndio maana leo mnaona hapa mgombea mwenza amekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Mlituamini kwa miaka 5 tukachapa kazi kweli kweli, na ndio maana leo tunaomba mitano mingine kwa Magufuli. Magufuli oye! Maendeleo oye! Nilikuwa nashangaa sana hati wanasema maendeleo ya vitu. Jamani, wanabeza barabara kwenye mikutano yao ya kampeni, wanapita kwenye barabara humu humu mpaka wamekosa sera, wanaanza kutukana. Na mimi nasema wakashindwe kweli kweli. Tarehe 28, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Makongorosi, tukakipe ushindi Chama cha Mapinduzi, tukamchague Rais John Pombe Magufuli awe rais tena kwa miaka 5, tukampe kura za ndio Mheshimiwa Masache Kasaka. Kasaka oye! Makongorosi oye! Ndugu zangu, kwa kweli nisiwe muongeaji sana, mgombea mwenza yuko hapa, nilipita ni wasalimu. Kwa kweli mmenifurahisha sana kwa umati huu, lakini mheshimiwa mgombea mwenza, naomba nichomekee kidogo neno Makongorosi. Hili neno lilitoka kwenye lugha ya Kiingereza. Wazungu zamani walikuja kuchimba dhahabu hapa, wakatafiti tafiti wakashindwa. Wanapokata tamaa baada ya kuona wanapoteza gharama nyingi, wakasema we are making loss. Kwa hiyo watani zangu hawa wa hapa Chunya wakashindwa kulitamka lile neno we are making loss, wakaita Makongorosi. Uongo ndugu zangu? Makongorosi oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Wangapi tutampa kura Mheshimiwa Magufuli? Nyosha mikono hivi ili wanaochechemea chechemea waipate pate vizuri. Magufuli oye! Maendeleo oye!
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.